Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Misenyi kale cha Misenyi. Oh. Karibu tena. Hii ni siku nyingine ya ziara yangu. Mimi ni Mlangila, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Ni mwalimu wako wa siku zote, ni mpasha habari wako ya leo. Niko mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi, lakini hapa nilipo ni kwenye palace Ekikale, kama ngome ya Mtemi, ngome ya chifu ya King Paulo Rwamujongo wa pili. Kwa hiyo niko reception hapa, tunasaini kitabu cha wageni, halafu nitakupeleka uone maajabu yenyewe pale kwenye mambo yalipo. Asante sana, endelea kutufuatilia. Sasa naomba umueleze mtazamaji, mimi najua ni mwenyeji kidogo hapa, si ndio? Mara ya pili kuja hapa. Sasa tunafanya kwa faida ya wale wafuatiliaji wetu, watu wengi ambao wanapenda kujua mila, kujua historia ya Afrika, historia ya Tanzania, na najua hata viongozi katika Wizara ya Elimu watafaidi sana habari hizi, kwa sababu Profesa Ndalichako aliwaita Watemi na mimi nilibahatika kuwepo kwenye mkutano huo, tukajadili tuandike nini katika historia ya Tanzania. Kwa hivyo hapa tunapata tena habari zingine kama nilivyokuambia, tuko kwa Mkama Rwamujongo wa pili. Huyu Mlangila huyu tuliye naye, yeye ni mdogo wake. Huyu ni Prince huyu. Sasa tumeshasalimiana, naomba uambie mtazamaji unaitwa nani na wewe ni nani katika mahali hapa kwa ufupi, alafu tutaendelea.
Kwa faida ya mtizamaji, mimi kwa jina ni Omulangira Julius Lapyeni Kyamukama wa tatu. Najua baba yangu alikuwa Kyamukama wa pili.
Okay.
Mimi Julius Kyamukama wa tatu. Katika kuzaliwa tumezaliwa msichana mmoja, wavulana wawili. Mmoja hapo ambaye ni Omukama.
Okay.
Tungelikuwa tuzaliwi mama mmoja baba mmoja, asingelikuwa kazi. Ingelibidi arudi ashughulike na mambo yake.
Kwa sababu sasa wewe ni damu ile ile, una haki ya kubakia hapa.
Ni damu ile, hakuna kinachoharibika.
Okay.
Maana ka pesa unakopata huko, tuendelee kuimarisha hapa. Ukija kutoka huko na mimi utakuta tunasonga mbele, ndipo tumefikia.
Mambo yanafanyika.
Kwa ufupi, hapa ni kikale cha Misenyi
Safi sana. Yeah. Kikale cha Misenyi. Yani palace, Misenyi palace, yeah.
ambacho yani ndio chimbuko la Misenyi, na maana ya Misenyi ni hapa hapa, kwa sababu kikale cha kwanza kilianzia Kasambia, ndio ilikuwa kikale cha kwanza cha Mkama.
Okay. Aha.
Ile barabara ya Kasambia nini ya Rurembo ya kwanza.
Okay.
Sasa wakaja wazungu kutaka kujenga Paris waipeleke Minziro ambayo karibu kilomita 18.
Ndio.
Sasa babu yetu Paulo wa Mjongo akasema siwezi kuamkia Paris kwenda Minzi kusali, wakati sisi Mkama huwa ni muumini.
Ndio.
Sisi huwa hatupigi ramli wala hatuna mambo ya kishirikina. Sisi tunasema chifu anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu.
Moja kwa moja.
Ndio maana analaani na padri analaani. Umenielewa hapo? Ndio tukahamia kutoka kule kuja, lakini tulianzia Kabwela.
Ndio. Kaja hapa. Okay.
Kabwela walikopima kule wakakuta ni mchanga, akawaambia hapa Ogumusenyi. Sasa wazungu wakaandika mise.
Ah.
Tukatoka Kabwela ndio tukaja hapa. Sasa ndio chimbuko la jina la mise.
Misenyi yani mchanga. Misenyi.
Nafikiri hapo umeelewa vizuri.
Sawa. Sasa hili jengo hili.
Sasa nyumba ya kwanza ilikuwa hapa, ilikuwa ya miti. Pia akapewa zawadi na Queen Elizabeth. Ndio unaona mabati yametolewa hapa yakaezekwa hapa.
Na nani? Queen Elizabeth.
Queen Elizabeth wa Uingereza.
Akampa, akamjengea hii.
Zawadi akamjengea nyumba ya mawe, mabati yakatoka hapa yakaezeka hapa.
Okay. Okay.
Hii nyumba imeezekwa na msambi ambao hauliwi na wadudu.
Msambia.
Ukiangalia 1904 mpaka wakati huu ni miaka mingi, karibu zaidi ya miaka 100.
Hakuna mdudu.
Na hii nyumba ndiyo ya kwanza katika Misenyi huwezi kupata nyumba ambayo ina karne.
1904.
Kama ni tetemeko nini iko pale pale.
Unaona hapo, hii ni nyumba ya kuishi tu ya kawaida, kama kuishi kama familia.
Ya Mkama.
Lakini jadi kabisa kikale, maana kikale ni huku.
Ni huku. Sawa.
Huku ni kama makazi.
Sawa.
Ndivyo tulivyo hapo.
Ya. Nimefurahi sana kuona hizi habari. Sasa unaona hii ndio.
Wewe utakachotaka kunani, utakachotaka kujua mimi niko radhi, wewe unauliza mimi nitakuwa unavyotaka.
Sawa. Hii ni sayansi kubwa. Sasa hivi miti wanakata miti mpaka waifanye treatment, waitie dawa, ndio itawekwa hailiwi na mchwa. Sasa huu original.
Na mimi ndio maana nina mipango ya kuanzisha hata msitu wa miti hii peke yake.
Yeah. Ndio.
Huu mti ni kama mkaratusi, ukikata unaota.
Okay. Ah.
Ni kama yani hakuna tofauti na mkaratusi, tofauti yake ni uimara. Huu mti ukisha upiga msumari mbichi, utaung'oa tena, labda ukatie hautoki.
Hautoki.
Hata ungelifanyaje.
I see.
Hautoki kabisa.
Vizuri sana.
Sasa huku tunakoingia ndiyo ikulu yenyewe huku.
Huku ndo Ikulu.
Sasa tukisema kikale ndizo kanisa zetu za jadi.
Yes.
Kikale ndiyo dini ya mwanzoni kabla hazijakuwepo dini zile za wenzetu kutuletea majina ya Julius wakati tuna Kiamkuma.
Ya mwanzo ndio. Hizi za kigeni hizi. Unakia mkuu. Na hilo ni jambo wanalisema. Nikasema jina Julius ni makosa kusema ni jina la Kikristo. Hapana, kwa sababu Julius kabla hata ya Ukristo kuja walikuwa wanaitwa Julius.
Hapana. Walikuwa wanaitwa Julius.
Kwa hiyo ni jina la kizungu tu.
Ndio maana tunasema hii
Tunasikia kama yule Julius Caesar. Yule ni wa mwaka 1000, I mean sorry, ya mwaka 40 BC ndio alipokuja Misri kutawala.
ndio dini yetu ya asili
Kwa hiyo inaposema BC ina maana ni kabla ya Ukristo.
kabla ya Ukristo.
Kwa hivyo mtazamaji umeipata hiyo, anafahamu mambo.
Sasa
Anajua kabisa anaitwa Julius lakini anasema hili silo wametuletea
ndio maana wenzetu wa Ghana wanatuzidi, wao wanatanguliza Kiamkuma Julius.
kwa
Huwezi kutanguliza Julius Kiamkuma.
Safi sana.
Wale wenzetu wamekaa vizuri. Sasa hizi nyumba ziko tatu.
Amekaa vizuri. Ndio.
Hii ndio nyumba kuu, hii ndio kanisa sasa.
Hii. Okay.
Hii ndio watu wanaingia kuomba, na kuomba kwenyewe mle huwa kuna vibaba viwili.
Yeah. Ndio.
Unatafuta zile pesa zetu vichenji, unaweka huku na huku, kuna kahawa mle, unaomba mambo yako yote, unatoa kahawa, unaondoka, unarudi kushukuru. Hakuna cha alamu, hakuna cha kudanganya, sio dawa uende uoge, sio hakuna.
Unaomba kwa Mungu moja kwa moja.
Sio upulize hii hapa ipo.
Hiyo ndio hii sasa hii.
Hapa unaingia unashangaa wewe mwenyewe, unasema bwana ngoja nirudi pale.
Na hapa ndio
Umenielewa hapa? Hapa ndipo watu wanakoponea, wanatoka Kampala, wanatoka wapi?
wanakuja kupona humu.
Hapa.
Yes, safi sana.
Mtu akuingia hapa analeta 10,000, mwanamke 5,000, mtoto 2,000. Ili unakuwa umechangia kununua nyasi, tunafanya
Sawa.
kila ikipita kipindi tunafanya kazi hapo.
Yeah, mnaboresha.
Au unakuwa umechangia humu kuna moto unawaka uzimiki. Sasa ile chifu huwa analala.
Humu.
Na mle ndani akiingia ina mlango, kwa sababu chifu akiamka ageuki nyuma.
Aha.
Umeelewa hapo? Hivyo jengo mle ina maana akiamka anapitia mahala pengine anazunguka.
Anazunguka.
Chifu ageuki. Umenielewa hapo?
Safi safi.
Na pale unaona akikaa pale kuna mlango mwingine pale. Akitoka anaingilia kule nyuma.
Kwa hiyo saa zote ameangalia mbele.
Kwa sababu vitu havijakamilika panakuwa pamefungwa ua.
Ndio, ndio.
Akitoka na yeye. Sasa hii hapa, hii ni Kawamara. Anakaa mhudumu wa Kawamara hii hapa.
Hii ni Kawamara. Ndio.
Anakaa mhudumu wa Mkama. Umenielewa hapo?
Okay, ndio. Yeye na anayemhudumia kila.
Na hivi vitu ukija siku nyingine mkinipa muda mzuri nitakwambia kila hapa kila kazi na ukoo unaoifanya. Kila kazi inakwenda kiukoo.
Okay. Ukoo fulani ndio unafanya kazi fulani.
Inafanya kazi fulani. Ukoo fulani unafanya kazi fulani.
Sawa, sawa. Kwa hiyo mhudumu lazima atoke kwenye ukoo fulani maalum.
Yaani kwenye mkoo fulani. Hata angelikuwa mlinzi wa mlangoni mpaka alikuwa ametoka huko.
Okay, okay. Unaona?
Yaani hapa kuna ukweli.
Ndio.
Ukienda mimi na desturi kama hapa kwetu huwezi kujidanganya. Hapa huwezi kuleta mambo ya haramu ukaishi, utatoka wewe mwenyewe. Uking'ang'ania utayeuka. Yaani hapa ni kweupe.
Yes. Hakuna udanganyifu.
Hakuna kinachokosewa kwamba utoke step hii urukie nyingine katika mila na desturi ya hii.
Ngoja tuendelee kuzungumza wakati tunazungumza, wakati pia tunazunguka tunaona.
Wewe unanielekeza unakotaka kuchukua, mimi uko free.
Sawa sawa, ndio. Sawa.
Alafu hapa, hii hapa unaona?
Ndio.
Hii ndizo sengenge za kienyeji. Hapa panakamata, jaribu tulete ukwatango.
Kwa tango.
Jaribu kuweka inakamata hata ukipitiza nani inakamata. Umeona?
Kuna miba
Hizi ndizo sengenge zetu za jadi.
za jadi
Umeiona? Kila ukipita tu hata ungelipitia nguo hivi inakamata.
inakukamata hapa.
Hapa kwa Rwamujongo. Umesema hii tena nikumbushe inaitwa
Hii ni Kawamara.
Kawamara. Yeah. Kawamara.
Sasa mimi nimefurahia sana. Huu ndio wanasema utalii wa ndani.
Yeah. Na huu mmea gani huu?
Huu ume jina lake limetoka kidogo, lakini nani yake ilikuwa ni kufukuza mchwa. Hata kwenye mashamba ukiona mtu amepanda
Oh. Ah, inafukuza mchwa.
ni kwa ajili ya mchwa, kutaka kuondoa mchwa ndizi kiasili.
Ndio. Sio sisi tunatafuta madawa tunapuliza mpaka tunaharibu na mazao. Se.
Hivi vitu kuvimiliki ni kazi.
Najua.
Hivi vitu kuvimiliki ni sawa na gari. Sawa na gari. Sababu hivi vitu mpaka viwekemo gharama.
Hapa ndio Rwensinga.
Unaona mazingira haya kumfanya mpaka unue madawa upige kuanzia barabarani hata kupita pembeni.
Ah, yes, yako safi.
Ndio maana pana si mvua, mbona hujakuta si wakati wa mvua huu. Hivi vitu gharama, ndio maana wengine walikuwa wanakuza, unapatia hii Mungu anakupa.
Ndio. Anajua unafanya kazi yake Mungu ya.
Mimi Mungu anakupa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria sisi tunajua pale la ajabu.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kuona jiwe ambalo liko kwenye tinga tinga. Sisi tunapofanyia matambiko jiwe liko katikati ya tinga tinga ambacho hujawahi.
Ah.
Yaani hujawahi kukiona, hata mimi nilikuwa nakifikiria leo.
Jiwe kwenye tingatinga.
Kwenye tinga tinga ndio tunafanyaga matambiko. Na ndipo tulianzia utemi.
Iko wapi hiyo?
Iko hapo kidogo Ibale. Ukija siku nyingine umejipanga kufika.
Tutakwenda. Sasa kabla ya kuita Misenyi, maana Misenyi umesema mzungu alisema hapa kuna msenyi, kuna mchanga. Sasa kabla hapo ilikuwa inaitwaje pale?
Sisi hapa mimi katika historia ni yao walikuwa wanapaita Mkagu.
Sogea hapa tuongelee.
Jina la hapa. Mimi walivyoniambia kabla hatujahamia hapa walikuwa panaitwa Mkagu. Historia nilionayo sababu sisi bahati nzuri Mkagu.
Ndio. Mkagu.
Mimi kila unachoniuliza sisi utemi wetu hapa kuna maandishi.
Yeah.
Hata babu na babu walivyozaliwa, babu yangu kazaa watoto vijana 9, wanawake 12 na watoto wao.
Nimefurahi kabisa umeandika mambo.
Mimi kila kitu na maandishi.
Na nimeona haya ndio maana
Ndio maana kwa haraka haraka nikakupa maandishi haya kwamba nitapunguza maswali.
ngoja nisome kwa faida ya mtazamaji.
Hata kwa ndali chako ukienda naye unamwambia, unampa anasoma.
Sawa, sasa hii ni historia fupi ya Misenyi. Hii ni sehemu iliyokuwa ni sehemu ilikuwa ni eneo la Buganda. Sehemu ikiitwa Kibumbiro. Lakini sasa kwa hiyo tunasema ni sehemu ya Kibumbiro ambayo imetoka sehemu ya Uganda na kuingizwa katika nchi ya Wadachi katika mwaka 1902. Kwa wakati huo mwami wa Kibumbiro alikuwa Lwekika aliyekaa Mtukula katika gomborora ya Nsunga. Wadachi wakamfanya Mkama na akajenga mji wake pale katika Misenyi, kijiji ambacho kiliko katika Kibumbiro ambacho baadaye utawala huu ulipata jina lake. Lwekika alikuwa na wanaye 9. Kabla ya kufariki alimtaja mdogo wao Kakoko awe mrithi wake. Lwekika alipofariki, Kakoko alikuwa angali mdogo, basi akachaguliwa naibu. Kakoko mwenyewe akapelekwa shule huko Buganda. Alitoroka shuleni na kurudi Misenyi. Jambo hili lilimfanya afisa wa Kidachi aliyekuwa Bukoba Bwana DL Baines kutomkubali na kuchagua ndugu yake Paulo Namutura Rwamujongo awe mkama badala yake katika mwaka 1919. Omukama Paulo Namutura Rwamujongo alifariki mnamo Februari 1955 na akarithiwa na mwanae Serapion Kyamukama wa pili. Naye Serapion Kyamukama wa pili aliaga dunia mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 2001 na kuzikwa tarehe 24 mwezi wa 3 2001. Akarithiwa na mwanae Paulo Rwamujongo wa pili aliyepo mpaka sasa, ambaye ndio kaka yake huyu ndugu yetu. Chimbuko la Bukama bwa Misenyi. Watawala Bunyoro walikuwa Wahima, jamaa zao walikuwa wa ukoo wa Barebeki. Rumonge, mtawala mdogo wa Kihima huko Ankole, alipoasi Bunyoro akafukuzwa. Mahali pake pakashikiliwa na mtu wa ukoo wa Barebeki. Sehemu ya kusini ya Ankole mpakani mwa mto Kagera ilikuwa Kibumbiro, ambako mtawala mdogo wa Kihima Kakoko alitawala.
Naye pia alikuwa wa ukoo wa Barebeki. Mwisho Kibumbiro ilikuwa sehemu ya Buganda mpaka ilipowekwa mipaka ya Wadachi na Waingereza. Kwa hiyo historia ya utawala huu siku hizo kwa Misenyi kabla ya matokeo haya haimo katika kitabu hiki cha historia ya Buhaya. Kuna orodha ya Bakama hapa tunavyoanza kwamba Wakara aliishi Bunyoro. Kagoro wa kwanza alitoka Bunyoro na akafika Kyango Buganda. Nyamutura wa kwanza alifia Kyango. Rwekika wa kwanza alifia Mayanja Buganda. Kagoro wa pili aliingia Misenyi akawa mwami wa kwanza wa Misenyi. Nyamutura wa pili. Kagoro wa tatu hakuwa na mtoto wa kiume, kaka yake mdogo alirithi. Kyamkuma wa kwanza, kaka yake mdogo Kagoro wa tatu. Rwekika wa pili, huyu ni mkama wa kwanza wa Misenyi tangu 1870 hadi 1913. Suleiman Kakoko Wakara wa pili 1913 mpaka 1919. Paulo Nyamutura ya Mjongo wa kwanza ni wa 1919 hadi 1955. Serapion Kyamkuma wa pili alitawazwa tangu tarehe 8 mwezi wa pili 1955, akaendelea kuwa mkama hadi tarehe 22 mwezi wa 3 2001, ambapo sasa ndio wa mwisho kwa sasa akafata Rwamujongo Paulo wa pili ambaye tangu tarehe 24 mwezi wa 3 2001 anaendelea kutawala Misenyi hadi leo. Ni kwamba tu kwa sababu ya mambo mengine ya kiserikali alipewa kazi maalum anafanya, kwa hiyo anakuwa hapatikani hapa mara kwa mara, lakini kwa sababu kama alivyotueleza hapa ndugu yake kwamba huyu ni wa baba mmoja mama mmoja naye, kwa hiyo ana ruksa kisheria kimila kuweko hapa akiwa anamwakilisha kwa kila jambo. Hiyo ndio historia fupi. Kwa hivyo utakuwa umefaidi kupata mambo haya, na hapa tuko pembeni kabisa mwa halmashauri ya wilaya kabisa, ndio mpaka wa hapa na halmashauri ya wilaya. Kwa hivyo siku yoyote ukitaka kuja hapa kuona, basi unafika kwenye ukishuka pale halmashauri ya wilaya hatua mbili tatu unapata barabara ndefu ambayo inakufikisha hapa.
Niko taka nikuongezee pale walipojenga halmashauri ndio majengo yetu ya mamlaka.
Naam. Ndio.
Mambo ya mahakama, lockup, sijui wafanyikazi, zile nyumba za zamani zote.
Zilikuwa hapo.
Siku nyingine ukija zinahusiana na historia ya hapa, nitakupeleka kule, hazina tatizo.
Aha. Ya hapa. Sawa. Kwa hiyo sasa walipataje? Mliwauzia?
Baada ya uhuru tukakabidhi madaraka, tukabakiza mambo yetu ya jadi.
Okay. Ah, kwenye serikali ya jadi tu.
Ile sehemu iliyokuwa ya mamlaka ndiyo ikawa tarafa, baada ya tarafa ndiyo ikawa halmashauri.
Okay. Na halmashauri ya wilaya. Okay.
Kwa hiyo pale hawakununua.
Sawa, sawa. Okay.
Na upande wa pili ndio ilikuwa shule, na yenyewe ilijengwa na babu yangu, lakini sasa hivi wamejenga soko, masoko.
Aha. Okay.
Maeneo yaliyokuwa ya kwetu mengi yalirudi serikalini, tukabakiza mambo yetu ya mila na desturi.
Okay. Sawa, asante sana. Umeniambia mambo. Eh? Nakumbuka hata mara ya kwanza mimi nilikuja kwamba sasa nataka kuingia Rwensinga. Ambako ndio kama tunasema parokiani au hapa ndio cathedral ya sasa.
Kweli.
Na tunajua sharti lake lazima tutoe 10,000 chango.
Mwanaume 10,000, mtoto 2,000, mwanamke 3,000.
Sawa, sasa naomba nikabidhi ili unipe ruksa tuweze kuingia.
Karibu sana.
Nikafanye maombi. Si umesema tunaomba hapa mambo yanajipa yanalipa.
Hapa unaomba yanajipa yenyewe.
Sasa
Sasa
tunavua viatu.
uma tuingie
Ndio.
kawaida ya umu baba vyetu huwa ni hivi hapa. Na hivi ndivyo wanavyo kija unaomba. Humu kwa lugha ya kienyeji tunaviita ebigali.
Ebigali hebi.
Ebi.
Aha.
Kwa hiyo ukiweka mikono yako huku kwenye kawa hizi unafanya hivi. Unaomba mambo yako yote kimoyo moyo, hakuna haja ya kumwambia mtu. Unatoa mkawa nne huku na huku nne, biashara imekwisha.
Naondoka nazo.
Utarudi kushukuru, unakula kawaida. Hata ukitaka kuondoka nazo hapa hakuna masharti magumu.
Okay.
Nachotaka nikwambie. Acha wale wa kuweka masharti magumu sijui kwa nini, hapana.
Kuna moto huko.
Hapa kuna moto. Hapo unaweza ukapuliza kidogo. Pamoja kwamba ukipuliza kidogo na tunaweka likuni likubwa. Unaona hapa. Hii kisha ndogo tunaleta tena ndogo tuna auzimikagi. Huu unazimika wakati chifu amefariki.
Unajizima?
Atuwasi, ndio maana yake.
Unazimwa. Okay.
Unajua chifu akifariki anazikwa baada ya siku hizo.
Siku 4.
Alafu akiwa anatoa aliyefariki huyu aliyelisa anaingia. Ngoma tesi galilao ile ngoma ibaki bure. Si unaona Samia walivyo nani baada ya siku ngapi? Yaani mambo yetu wanayofanya wanabadilisha kidogo, ni kidogo tu, ni yale yale.
Ni hayo hayo. Ndio. Ndio hayo hayo.
Sasa ukiangalia Rais makapeti, tunatandaza nyasi. Si ndio red carpet? Bwana mimi mbona misafara ilikuwepo?
Safi kabisa. Alafu ndio hata hii naiona.
Misafara ya kwetu ndio machela. Sasa wanabadilisha kidogo, ni teknolojia ilikuja, magari yakaja, lakini utawala huko pale pale mtawala ni mtawala.
Wao wanakaa juu ya gari. Sasa unatangulia wewe. Yeah.
Ngoja nikitangulia.
Ya mwana na binti wa Mama Afrika utakuwa umefaidi, umepata mambo ya mila jadi ya Wahaya sehemu ya Misenyi. Ya nilio pamoja na mpiga picha wetu Jaribuda Magobo ambaye yuko nyuma ya kamera. Kile leo niliongozana na mwenyeji wangu ambaye ndiye mwenyekiti wa wilaya ya Misenyi katika taasisi yetu hii ya United Kingdoms of Africa na Jitambue Africa Association. Taja jina lako ili waone kwamba umenipokea vizuri na umenifikisha mahali pazuri.
Kama alivyosema mwana wa mfalme Mheshimiwa Prince Katega wa pili, kwa majina anaitwa Kamgisha Kalita Rwekiza, ni mwenyekiti wa Jitambue Afrika wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera.
Association. Ya, aha. Asante sana.
Asante sana.
Kwa hiyo tutaendelea na ziara. Basi tumemaliza, tumefunga kipindi kwa sasa, tunaahirisha mpaka siku nyingine ambako utaendelea kufuatilia mambo yetu. Asante sana, endelea kusubscribe uweze kupata habari nyingi sana.